Si wengi ambao watakiri wanafurahia kufanya mitihani. Kwa wanafunzi wa Kiislamu wanaofunga wakati wa Ramadhan, muda huu kwao kunaweza kuwa changamoto. Aisha mwenye umri wa miaka 15 ndiyo kwanza amekamilisha moja mitihani yake na ameifanya huku akiwa ndani ya saumu.
Hata kama alikuwa sijala wala kunywa maji, bado nimeweza kufanya mtihani wangu, lakini nilikuwa najisikia kidogo kama nimechoka na pia nimejisikia kama na njaa kwa sababu sijala muda mrefu, lakini bado nimeweza kufanya mtihani wangu.
Kufunga wakati wa Ramadhan huanza kuwa wajibu kwa Waislamu pale wanapobaligh. Miongoni mwa mambo wanaotakiwa kufanya ni kujizuia kunywa na kula mpaka jua linapokuchwa, na kwa mwaka huu jua limekuwa likiwaka kwa takriban saa 19. Licha ya kwamba walimu hawawezi kuwapendelea Waislamu wakati huu wa mfungo, wengi hujitahidi kuwasaidia wanapohitaji.
At some points in the day they get quite tired and so they have their prayer that they need to do.
Kuna nyakati nyingine za mchana huchoka na pia huhitaji kuswali. Kwa hiyo tuna chumba kimoja tumekiandaa kwa ajili yao.
So we have one room that's allocated to them that they can go in their break times and they can also use that to pray if they want.
Huwa wanaenda wakati wa mapumziko, wanakitumia kuswali kama wanataka.
Nimewasili anapoishi Aisha. Amefunga kwa takriban saa 19 na wakati huo huo mchana alikuwa akifanya mtihani wake wa sekondari. Muda wa kufuturu unakaribia. Hebu tuone ana hali gani. Hodi. Waislamu hupata iftar wakati wa maghrib na ndiyo muda mwafaka hasa kwa watoto wanapofungua saum wakiwa na familia zao. Sasa hivi Aisha ushafutari, ushafungua, maanake unajisikiaje?
Najisikia na furaha kwa sababu nimefunga siku nzima, kwa hiyo sijala kitu wala sijanywa kitu. Alafu mamangu kafanya chakula changu nachokipenda kama sambusa na mandazi, kwa hiyo najisikia na furaha sana.
Mambo mazuri. Kwa mfano ungekuwa umeambiwa usifunge kwa sababu saa chungu nzima, saa kama 19, ungefunga usingefunga?
Hata kama tunafunga masaa 19, najua marefu sana, lakini bado ningefunga kwa sababu mi naamini tunafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu pia funga zetu zitakuja kutusaidia akhera.
Baada ya saa chungu nzima, joto na njaa, umekuwa mtihani mkubwa kwa Aisha. Na sasa baada ya kufungua, anatakiwa kujiandaa na mtihani mwingine kabla ya kuingia siku nyingine ya mfungo. Zuhura Yunus, BBC, London.